Ndio mara yenu ya kwanza kufika hapa. Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Nataka niwape intro tu kidogo, alafu nitaongea na ninyi kesho.
Amen.
Sawa eh?
Yes, sir.
Maana leo kwanza mmenikatia network ya kutabiri.
Oh yeah.
Mimi siwezi kuongea mbele za watu waliochoka baba.
Oh yes.
Mnanichosha.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes, sir.
Mnanichosha. Mnanichosha kishenzi. Sema amina. Mwanzo 30:24. Sijui kuna nini hapo. Hebu nisome Mwanzo 30:24. Mwanzo 30:24.
Mwanzo 30.
Ndio hichi ambacho kinasomwa hapo ndio Mungu anachoniambia. Hichi ambacho kinasomwa hapo. Japo nina unabii mkubwa sana kwenu.
Amina.
Na wewe nisomee, Mungu ananiambia tena. Thank you. Yohana 3:1. Soma Mwanzo.
Mwanzo 30:24.
Aha.
Akamwita jina lake Yusufu,
Akamuita jina lake Yusufu, akasema,
akasema, Bwana aniongeze mwana mwingine.
Bwana aniongeze mwana mwingine.
Yes.
Maana ya jina Yusufu kwa Kiingereza ni Josefu.
Amen.
Maana ya Yusufu ni ongezeko.
Oh yes.
Watu hawataki kunielewa.
Ah.
Watu hawataki kunielewa.
Prophesy, sir.
Yes.
Ndicho kitu ambacho Mungu ananiambia kwako.
Yes.
Mungu ameniambia kwamba roho ya maongezeko imeondolewa kwako.
Baba. Amen.
Hey.
Na hii roho imeondolewa kwako ijapokuwa unapambana katika namna ya kuongezeka.
Oh yes.
Na Mungu anaponionyesha hiyo, actually amenionyesha kwa Kiingereza.
Yes. Yes.
Amenionyesha kwa Kiingereza. Amenionyesha kwa Kiingereza.
Let me
Genesis 30:24. No, usisome. Ndio hicho hicho kwa Kiswahili.
Okay.
Lakini ikabidi nisome kwa Kiswahili, nikamuuliza kwa nini?
Oh yes.
Mungu akaniambia kwamba nisipokusaidia ili uende ukaongezeke, hautakaa uongezeke.
Amen. Oh yes.
Maana huyu Josefu niliyemtaja hapo, namuona yuko pembeni mwako na amedhibitiwa, ijapokuwa jina lake ni maongezeko, lakini hawezi akaongezeka.
Yes sir. Oh yes. Yes sir. Ah.
Namuona Joseph amesimama pembeni mwako. Mume wako anaitwa nani?
Amen. Joseph.
Josefu.
Ah.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Ay, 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 ay.
Yes sir.
Yes, sir.
Naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Prophesy, sir.
Yes sir.
Nani yuko Moshi? Nani yuko Moshi? Nani yuko Moshi?
Kaka zangu.
Kaka, wewe ni mtu wa wapi?
Mchaga.
Wewe Mchaga. Hivi naweza nikatabiria watu?
Professor.
Prophesy, sir.
Naweza nikatabiria watu kidogo?
Yes, sir.
Yes sir.
Lakini hii madhabahu inayozungumza, hii madhabahu inayozungumza imekataa uzao katika maisha yako.
Yes.
Imekataa ongezeko katika maisha yako.
Oh yes.
Kila mkipambana hamwezi mkachieve.
Yes.
Naona roho ya panya inayokula.
Oh.
Hii roho inakula leo, nitaziondoa katika jina la Yesu.
Professor.
Hii roho ya panya kazi yake ni kula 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 kula. Hey, hey, hey.
Yes. Ah.
Thank you, thank you Jesus. Thank you Jesus.
Prophesy.
Mungu ananiambia nikupe amani.
Ah.
Mungu ananiambia nikupe amani.
Yes.
Mungu ananiambia nikupe amani.
Ah.
Amani.
Amen.
Amani.
Amen.
Ijapokuwa ameitafuta amani lakini hajaiona.
Oh yes.
Amina.
Mpe amani.
Ah.
Amen.
Rest.
Yeah.
God is telling me you are going to rest. What is your name?
Jina lako naitwa nani?
My name is Rest.
Ah?
Rest.
Jina lako ni Rest.
Ah.
Kuna mtu mmoja
Rest.
hivi naweza nikatabiri?
Yes sir.
Yes, sir.
Because God is telling me,
Yes, sir.
Yes sir.
Mungu ananiambia.
God is telling me to give her rest.
Mungu ananiambia kukupatia wewe amani, kumpatia amani.
To give her rest. Although she's looking for rest, but she has never get the rest.
Ingawa anatafuta amani, lakini hajawahi kupata amani.
Now, as long as she has come here, I'm going to release her rest.
Lakini sasa alivyokuja hapa, naenda kuachilia amani yake.
You will rest with her in the name of Jesus.
Amen.
My name is Joshua Makoneko.
Yes sir.
Mama, Mungu anachukua katika ulimwengu wa kiroho.
Aha.
Naingia ndani ya maji mengi.
Yes.
Naona nyota yako na nyota ya familia zimefichwa kwenye maji.
Aha. Ah.
Maana Mungu sasa anachukua katika ulimwengu wa ndoto.
Yes sir.
Naweza nikatembea naona maji iliyozunguka familia.
Ah.
Pia iliharibiwa na maji.
Yes.
Kisha baba ananiambia, baba ananiambia, baba ananiambia, kuna andiko nilisema liweze kusomwa.
Aha. Yes sir. Ah.
Yohana 3:1.
Yes, ndio hiyo hiyo, nisomee. Somee.
Basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo,
Mtu mmoja Farisayo,
jina lake Nikodemo,
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku
Huyo alimwendea Yesu usiku, akamwambia, Rabi, tunajua kwamba japokuwa nakukataa,
akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa yu mwalimu
Yeah.
lakini wewe ni mwalimu, umetoka kwa Mungu.
umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kutufanya
Hakuna wezaye kuyasema haya yote
isipokuwa Mungu yupo pamoja nao.
isipokuwa Mungu. Baba ameniambia Mungu ameingia kwenye familia yako.
Ah.
Asante baba.
Watu hawawezi wakanielewa.
Amen.
Watu hawawezi. Kwa nini Mungu ananiambia nisome hilo andiko?
Amina baba.
Yes.
Rudia tena nipate maana yake.
Basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Basi aha, jina lake Nikodemo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwenye familia yako kuna mtu yote anaitwa Nikodemo?
Kaka yangu wa mwisho.
Ni kaka.
Ah! Huyo Joshua Makondeko ni muuaji, nabii sniper, nabii wa kipekee. Wewe ni roho, sio mtu wa kawaida. Profesa.
Hivi naweza nikatabiri?
Yes sir.
Mungu ananiambia nisipomwombea Nikodemo, nisipokuruhusu wewe, look at me, wewe, nisipokuruhusu wewe na mme wako muende kwenye kuongezeka, hamtaongezeka na Nikodemo atakufa.
Ah. Yes. Yes sir. Ah. Yes, sniper. Oh yes. Ah, Jesus help.
Nikodemo ndio maana amenipa hilo andiko, akuwa amenipa jina, ameniambia soma Yohana 3:1.
Yes. Aha. Yes sir.
Nikodemo ananiambia sasa, nisipomwombea na kubadilisha mauti juu yake atakufa.
Aha. Aha. Jesus.
Na kuna watu hawataki.
Ah ah.
Prophesy, sir.
Professor.
Kuna watu hawataki.
Professor.
Kuna watu hawataki.
Saidie man of God.
Professor.
Saidie man of God.
Naweza nikatabiri kama ninavyoiona.
Yes sir.
Baba akutangaze katika jina la Yesu.
Amen.
Baba achilie kibali katika jina la Yesu.
Amen.
Baba achilie baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Sometimes unaota unapambana.
Baba.
Ah?
Amen.
Ndio baba.
Mashindano yamekuwa makubwa mno kwako.
Sana baba.
Makubwa mno.
Sana baba.
Makubwa mno.
Sana baba.
Maana kila kitu kinaliwa kwako.
Kweli.
Kila kitu kinaliwa kwako.
Ni kweli baba.
Kila kitu.
Ni kweli.
They have eaten almost everything.
Aliwa kila kitu.
Ni kweli baba.
But God is saying, those who eaten you, wale waliokuila na kwenda kuwala.
Mungu ananiambia. Amen.
Kama kuna mtu mmoja angesema mimi hapa nisikie.
Amen.
Mwanamke anastahili kuwa na furaha.
Yes.
Nimekutajia jina lako. Nani nimetaja?
Rest.
Rest. Na ni pumziko, si ndio?
Pumziko, yes.
Mwanamke aliyekuwa anastahili awe na pumziko hana pumziko.
Yes. Jesus. Help.
Kosa moja wapo, unampenda sana Mungu lakini sio katika maarifa.
Amen.
Mguu wako ni mwepesi sana na moyo wako ni mwepesi sana kuamini na mwepesi sana wa kuacha. Alafu unaona miguu yako ikitoka, ikiingia kwa waganga na kutoka, ikiingia kwa waganga na kutoka.
Nishaenda sana kutafuta mtoto baba.
Ah.
Ni kweli nyuma nishaenda sana baba.
Help, man of God.
Sinema nimeona roho ya panya inakula.
Yes.
Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Unatafuta watoto.
Ni
Sasa mbona naona umezungukwa na watoto watatu? Sasa ulienda kwa waganga kutafuta?
mmoja na miaka 28.
Hauna haja kunitajia. Hauna haja mimi kunitajia. Haya, tuache basi huko nikuonyeshe kwa Mungu ananionyesha. Wewe umezaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 1973.
Ni kweli baba.
Kuna mtu
Professor.
Sniper.
hiyo ni teaser tu nampa kumuonyesha.
Yeah.
Mimi najua ambacho nakiona.
Amen.
Mimi nimeachana ninyi na
Ah.
umezaliwa tarehe ngapi?
Hiyo hiyo baba.
Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi?
22 mwezi wa 11 73.
73. Tena wewe siku ulipozaliwa, ulizaliwa mvua ilikuwa inanyesha kishenzi majira ya jioni. Sema amina.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Sema amina.
Ah.
Hivi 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 hivi.
Oh yes.
Hivi
Sniper.
Wewe ni roho.
naweza nikatabiria watu ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Yes.
Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Kwa hiyo unatafuta watoto na una watoto. Ha?
Naomba maongezeko baba.
Unaona sasa nitakupa mapacha.
Amina baba.
Leo.
Amen.
Amen.
Amina baba.
Nisimpe pacha moja.
Yeah.
Nimpe pacha mara mbili.
Ah.
Ndio akome kulea. Sema amina kubwa sikie. Hivi kuna watu hawataka kunielewa.
Oh yes.
Ha?
Yes sir.
Hivi leo watu wanataka nitabiri au niachane hivi?
Mpe baba, mpe, mpe.
Professor.
Yeyote aliyekulani nimekuja kukubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Amen.
Usiende tena kwa mganga.
Ndio.
Yaani hapo umefika, Mungu ananiambia sasa vitu vitatu. Nisipo kuvusha, Na kuleta maongezeko juu yako na mume wako.
Yes.
Eh? Eh?
Amina.
Namba mbili, nisipomwombea yule jamaa nimesoma kwenye Biblia nani? Nikodemo.
Nikodemo.
Amina.
Namba tatu, nisipokupa mtoto au utakaopata mtoto. Kwa hiyo una vitu vitatu. Sawa?
Amen.
Eh.
Amen.
Vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu.
Yeah.
Jina lako unaitwa nani?
Resti.
Rest. Sasa mtoto wa kike utakayemzaa, ha?
Amen.
Utamwita Rest.
Amen.
Tulia, tulia, acha umbea. Kwa sababu naona kati ya watoto watatu, mimi naona watoto watatu waliokuzunguka. Kati ya watoto watatu waliokuzunguka, ha? Mtoto mmoja ana jina la baba yake.
Amen.
Kuna mtoto anaitwa Joseph.
Ndio.
Huyo ni nabii muuaji.
Professor. Yes.
Sikiliza, kwa hiyo tunaenda pair. Sawa eh?
Yeah.
Rest Joseph.
Joseph. Yes.
Lakini huyu Rest, huyu utazaa watoto wa kike tu wawili.
Amina. Amen.
Sawa eh?
Amen.
Mwingine utamuita Peace.
Peace.
Piga kelele, sema Mama Peace.
Mama Peace.
Tatizo kuna watu hao wanaona mazingira yao.
Ay, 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 ay.
Rest and peace.
Sniper
Hawaelewi kila ambacho nabii baba ameshatamka imekuwa.
Yeah. Rest.
Lakini ni mpaka nikuruhusu.
Yes, sir.
Ni mpaka nikuachilie. Baba ananiambia nisipokuachilia hautakuwa.
Aha. Amen.
Na kwa kuwa Mungu ameniweka utakuwa. Hivi hivi naweza nikawatabiria watu ndani ya nyumba.
Oh yes.
Mama, nitakuendelezea unabii kesho. Hata wewe nitakutabiria kesho.
Amen.
Sawa?
Amen.
Nimechoka.